Na leo tutajifunza jinsi ya kushindana siku ya uovu. Jinsi ya kushindana siku ya uovu. Kwa kama unaandika, andika tu vizuri. Jinsi ya kushindana siku ya uovu. Sasa katika somo letu kichwa cha habari jinsi ya kushindana siku ya uovu, maana yake tunapata misamiati miwili hapo. Msamiati wa kwanza ambao tunaupata hapa ni jinsi ya kushindana, kwa kushindana, msamiati wetu wa kwanza. And then tunaendelea mbele, jinsi ya kushindana siku ya uovu. Kwa tunakutana na msamiati wa pili tena ambao unaitwa siku ya uovu. Kwa maana yake sasa tuna maneno mawili hapa magumu kidogo, lakini tutayafafanua kwa undani na tutaweza kuelewa. Tuna kushindana, tuna siku ya uovu. Kwa sisi tunajifunza jinsi ya kushindana siku ya uovu. Jinsi ya kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo kushindana ni nini? It's a battle. Ni vita baina ya pande mbili. Wanashindana, alafu mmoja tu ndo atakuwa mshindi. Katika vita hii hawawezi kushinda wote, lazima mmoja awe mshindi. Sawa sawa. Sasa hii vita inatokea lini? Hii vita ina siku maalum ya kutokea. Sasa tazama, Biblia inatuonyesha kwamba siku ya uovu, siku kushindana, siku ya uovu. Kwa maana yake kuna siku ambayo itakuja kwenye kila maisha ya mtu ambayo itakuwa ni siku ya uovu kwake. Hiyo siku haina tarehe, hiyo siku haina muda, lakini imepewa tu jina na Biblia ikiitwa siku ya uovu. Haijulikani tarehe, haijulikani siku kwamba ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, haijulikani. Lakini imepewa tu jina kwamba siku hiyo inaitwa siku ya uovu. Sasa neno la Mungu linatuagiza katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Huu ndio mstari ambao tutakaosimamia sasa katika study yetu ya leo. Tutasimamia kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 ndio mstari ambao tutasimamia katika somo letu la leo. Alafu nitachambua zaidi tunavyoendelea mbele. Tazama Biblia inachosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa tazama hichi kitu Biblia inatuambia sasa hapo, Paulo anatuambia kwa sababu hiyo. Hiyo sababu iko juu kidogo, tutakuja kusoma baadaye mstari wa 10 mpaka 12 tuone ni sababu ipi. Lakini mstari wa 13 anatuambia kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa kuna sababu kadhaa kadhaa ambazo Paulo alizitoa katika mstari wa 10 mpaka wa 12, ambao sababu hizo zinatuonyesha kwamba ni muhimu sasa kuzitwaa silaha zote za Mungu tukapate kushindana siku ya uovu. Sasa swali tujiulize sasa, kabla tujaenda deep zaidi kuangalia maana ya kushindana na maana ya siku ya uovu, kwa ili kuonyesha sasa mstari wa 10, kwa nini katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 Paulo anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Sababu zipi sasa? Ngoja nikuonyeshe sasa kuanzia mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11 sasa. Mstari wa 11 anasema namna hii, Vaeni silaha zote za Mungu. Kwa mstari wa 11 Paulo anatuelekeza sasa tuzivae silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tazama hiki kitu. Anatuambia hivi, vaeni silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana yake ni rahisi tu. Kwa tunaweza kuzipinga hila za shetani ikiwa tumezivaa silaha zote za Mungu. Kwa maana yake ni rahisi tu. Hatuwezi kuzipinga hila za shetani kama hatujavaa silaha zote za Mungu. Kwa Paulo anasema sasa, kwa ili muweze kuzishinda au muweze kuzipinga hila za shetani, ni lazima mzivae silaha zote za Mungu. Kwa kwenye maisha yetu haya ambayo tunaishi, tambua kwamba kuna hila za shetani. Zipo tu. Iwe ni kazini kwako, shetani anapanga hila zake. Iwe ni kwenye ndoa yako, shetani anapanga hila zake. Iwe ni kwenye familia yako, shetani anapanga hila zake. Iwe ni kwa watoto wako, shetani anapanga hila zake. Iwe ni kwenye biashara yako, haijalishi inaenda vizuri au vipi, shetani anapanga hila zake. Kila mahali, iwe kwenye afya zetu, shetani anapanga hila zake. Lakini Paulo sasa anatuambia, anafahamu hayo yote kwamba shetani anapanga hila, na hila za shetani ni mbaya kwenye maisha yako. Hila zake ni kukuibia, hila zake ni kukuchinja, hila zake ni kukuharibu. Hila za shetani is to kill, to steal and to destroy. Hizo ndio hila za yule mwovu. Kwa ana hila mbaya ambazo anazipanga kwa kila mmoja. Kama ukiangalia kwenye daftari lake au kwenye notebook ya shetani au kwenye plans zake, utaona hakuna plans zake nzuri. Plans za shetani zote ni mbaya. Sasa hizi plans zake zote Biblia imeziita hila. Paulo anaziita ni hila. Sasa kuna hila nyingi tu ambazo Paulo amezitaja kwenye maandiko. Ukisoma utaziona hila nyingi tu. Lakini anatupa solution au jawabu namna ya kuzishinda hila za adui na namna ya kuzipinga hizo hila na kuzishinda. Tunawezaje? Kwa kuzivaa silaha zote za Mungu. Ndio maana anatuambia mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Ngoja tuangalie tafasiri ya Biblia Habari Njema tuweze kuona. Kitabu cha tafasiri ya Biblia Habari Njema tuweze kuona. Okay, tazama tafasiri ya Habari Njema inachosema kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Tazama Kiswahili alichotumia. Biblia inasema hivi: vaeni silaha anazowapeni Mungu. Tazama hicho kitu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Hapa sasa hajatumia hila za shetani. Hapa Biblia Habari Njema imetumia neno zuri ambalo anasema kwamba mpate kuzipinga mbinu mbaya za shetani, mbinu mbaya za Ibilisi. Kwa manake hila, manake ni mbinu mbaya za adui. Kwa manake ni rahisi tu ili kuweza kuzipinga hila mbaya au mipango mibaya au mbinu mbaya za adui, tutaweza kuzishinda kwa kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa tuendelee mstari wa 11 kwenye tafasiri ya SUV ambao tulikuwa tunasoma. Mstari wa 12 sasa. Tusome mstari wa 12. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa maana yake nini? Sisi hatupigani juu ya mwili na nyama, juu ya mwili huu au damu. Hapana, vita vyetu sio vya namna hiyo. Ndio maana anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sasa anatuambia sasa, sisi kushindana kwetu, vita vyetu, hatupigani hivi mwilini kama bondia wanavyopigana, kama watu wa mieleka wanavyopigana. Hapana. Bali sisi hatupigani na wanadamu, bali sisi tunapigana juu ya falme na mamlaka. Kwa vita vyetu sasa, au kushindana kwetu, hatushindani juu ya damu au nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa maana yake hapa kwenye atmosphere kuna wakuu wa giza au malaika walioasi, kuna watu ambao wanatawala mikoa, kuna wale ambao wanatawala wilaya, kuna wale ambao wanatawala nchi na kadhalika. Kwa wanatawala territory, hao wanaitwa wakuu wa giza. Kwa maana sisi hatupigani na mtu, sisi tunapigana na hao wako juu sana, wanafanya vitu vya ajabu hujawahi kuona. Sasa Biblia inatuambia sasa, kwa sisi ndio tunashindana na hao. Sisi tunashindana na hao. Sisi tunashindana na hizo falme, sisi tunashindana na hizo mamlaka, sisi tunashindana na hao wakuu wa giza. Anaendelea mbele, anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yake sisi tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao sisi ndio tunashindana nao. Sasa hao ni hatari kuliko wanadamu nao waona hivi. Kwa sababu hata mwanadamu anatumiwa na kitu kisichoonekana. Kitu chochote kibaya ambacho mwanadamu anafanya, jue ni command ambayo imetoka huko juu katika ulimwengu wa roho isiyoonekana. Ukiona mwanadamu ameua, ukiona mwanadamu amefanya jambo baya mpaka unashika kichwa namna hii, ujue command ya kufanya hicho kitu kibaya imetoka katika ulimwengu usioonekana. Na huo ulimwengu usioonekana una uongozi wake, una mamlaka yake. Sasa Biblia inatuambia sasa kwamba sisi tunamwamini Kristo, kushindana kwetu hatushindani na mtu na damu na nyama, bali tunashindana na falme na mamlaka. Tunashindana sasa na wakuu wa giza hili. Tunashindana sasa juu ya majeshi, hajatumia jeshi, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao sisi ndio tunashindana nao. Hao ndio wanapanga hila mbaya. Hao ndio wanapanga mauti kwenye maisha yako. Hao ndio wanapanga anguko kwenye maisha yako. Hao ndio wanapanga anguko, uharibifu kwenye ndoa yako. Hao ndio wanapanga uharibifu kwenye afya yako. Hao ndio wanapanga uharibifu kwenye kila eneo. Na mstari ambao tumesoma, mstari wa 11 katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, tunaona hawa ndio wanaopanga zile hila mbaya, ambao ni mbinu mbaya. Hawa ndio wanapanga. It's for your own destruction, kwa ajili ya kudestroy wewe. Sasa neno la Mungu limetuelekeza sisi tunashindana na wakina nani, halafu limetuelekeza jinsi ya kuwashinda. Ukiwa Mkristo lazima ufahamu wewe unashindana na wakina nani, kwa sababu wakati mwingine unaweza kufikiri unashindana labda ni bosi kazini anakuchukia, au mume anakuchukia, au mke anakuchukia, watoto wanakuchukia, au ni ndugu anakuchukia, au mtu anakuchukia, ukafikiri huyo ndio adui yako, hiyo ndio vita unapigana naye. No, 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 Biblia haijatuelekeza hivyo. Sisi hatupigani na damu na nyama, sisi tunapigana na falme na mamlaka. Sisi tunapigana na wakuu wa giza. Sisi tunapigana na majeshi, majeshi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hao hatuwashindi kwa maneno tu. Hao hatuwashindi kwa story tu. No, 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 no. Biblia imetuelekeza namna nzuri ya kuweza kuwashinda. Biblia imetuelekeza namna nzuri ya kuweza kupinga hila zao ambazo wamepanga kazini kwako, hila zao ambazo wamepanga kwenye ndoa yako, hila zao ambao wamepanga kwenye eneo lolote la maisha yako. Neno la Mungu limetuelekeza namna ya kuwashinda. Neno la Mungu limetuelekeza. So powerful. Kwa maana yake ukiwa Mkristo, unapoamua kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake tambua kwamba umetangaza vita. Vita ipi? Maana yake juu ya falme. Umetangaza vita ipi? Juu ya mamlaka.
Umetangaza vita ipi juu ya wakuu wa giza hili? Umetangaza vita ipi juu ya majeshi ya pepo wabaya? Umetangaza vita. Kwa utaanza kufuatiliwa kila mahali unapoenda. Zitapangwa mbinu za kila aina zitakazo kuharibia na kukatisha tamaa. Focus yao ni nini? Focus yao umwache Bwana Yesu. Ukiona unashambuliwa na kila kitu, maadui wanasimama au wafalume, hizo falume, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya na inuka juu yako, purpose yake ni kuu ni moja tu, kukuharibia mahusiano yako na Bwana Yesu. Hiyo ndio purpose tu. Kwa kuna vita ambavyo zinaendelea, hazionekani kwa macho, bali zinatokea katika ulimwengu wa roho. Na hizi hila zote zinapangwa, si kwamba unafahamu kwamba kuna hila ambao wanakupangia. No. Hizi hila zote zinapangwa katika ulimwengu wa roho, hazionekani kwa macho. Hizi hila hazionekani, huwezi ukaziona kwa macho. Hizi hila huzioni kwa macho. Hizi hila zinapangwa kwa siri sana. Shetani anafanya kazi yake kwa usiri mkubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Ukiona mtu hata anakuambia mimi ni mchawi, mimi ni agent wa kuzimu, mimi sio mchawi. Ukiona mtu anakuambia mimi ni moja mbili, sio. Shetani afanyagi kazi namna hiyo. Shetani anafanya kazi yake kwa usiri mkubwa mno, na hataki ujue nini kinachoendelea katika mambo yake. Ndio maana Biblia inasema naye shetani hujigeuza na kujifanya malaika wa nuru. Kwa nini shetani huwa anajigeuza na kujifanya malaika wa nuru? Kwa sababu ili tusimjue, kwa sababu huwa hataki ajulikane. Kwa hata kama ni yeye akikutokea, hakutokei kama shetani. Kama ni yeye akikutokea, anakutokea kama malaika wa nuru. Kwa inahitaji discernment, inahitaji kuwa na kipawa cha kupambanua, inahitaji uwe umejaa neno la Mungu ili uweze kupambanua kwamba huyu sio malaika wa nuru, huyu aliye kazini ni shetani. Hakuna mchawi atakayekuja utaona ni yeye, hata kama akikufuata usiku ukaona atatumia sura ya mtu mwingine, sio yeye. Ndio maana unaweza kuona watu wengine huwa wanachukiwa kwamba ni mchawi, wakati hata sio yeye. Mtu wametumia sura yake kufanyia uovu, alafu hasira zote zinaishia kwake, wanaanza kumchukia na kadhalika. Kumbe hata sio yeye na hajui hata kinachoendelea. Kwa nini? Wachawi walipoenda kuloga walitumia sura yake ikatumika katika uovu. Sasa neno la Mungu limetuelekeza kushinda haya yote. Unashangaa sura yako labda inatumika kwa binti usiku amelala, au kijana usiku amelala, alafu anashangaa mwanamke anatokea kwa sura yako, anafanya naye mapenzi, sura yako inatumika katika uovu wakati wewe hujui chochote ambacho kinaendelea. Unashangaa mtu anaanza kukuchukia. Kwa nini? Kwa sababu jana alikuota akifanya mapenzi na wewe na anakuchukia, anajua ni wewe ndio ulifanya hicho kitu, wakati sio. Na wakati wewe hata hujui nini kimetokea, wala hujui nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kumbe ni sura yako imetumika katika uovu. Ndio maana wakati mwingine hata kazini mtu anaweza kukuchukia kazini kwako. Kwa nini? Kwa sababu jana alikuota vibaya, maana sura yako ilitumika vibaya kufanya uovu fulani, na huyo mtu anakuchukia pasipo sababu, wakati wewe hujui chochote na umeokoka na mpenda Yesu. Kwa nini? Sura yako ilitumika kufanya uovu. Sura yako ilitumika kufanya uovu. Sasa tazama vita ambayo tunashindana nayo. Ni vita ambayo haionekani kwa macho. Tunachoona huku katika ulimwengu wa roho wa mwili ni matokeo ya kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Paulo anatuambia sasa, kwa kuna hila nyingi ambazo zinapangwa na wafalme, zinapangwa na hao wafalme wa giza, zinapangwa na hao mamlaka ya giza, zinapangwa na hao wakuu wa giza, zinapangwa na hawa majeshi ya pepo wabaya na kadhalika. Haya yote anawatafuta Wakristo tu. Haya yote anatafuta Wakristo tu kuangamiza na kuharibu ndoa zao, na kuharibu biashara zao, na kuharibu watoto wao, na kuharibu afya zao. Hawa wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya na hizi falme na mamlaka zinatafuta kuzigeuza dunia juu chini, ziwe ni vitu vya ajabu hujapata kuona. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuzishinda kwa nguvu zetu, kwa sababu vitu vingi vinapangwa sirini na vinakutokea kwa ghafla tu pasipo wewe kutarajia, pasipo wewe kujua kwamba kuna plani ambayo inaendelea, hujui. Sasa neno la Mungu linatuambia, Paulo anatuambia katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Tumeangalia Biblia, tafasiri ya Biblia Habari Njema imetumia neno mbinu mbaya za Ibilisi. Kwa maana yake tukivaa silaha zote za Mungu zitatuwezesha sisi kushindana au kuzipinga mbinu mbaya za adui. Silaha zitatuwezesha sisi katika kushindana, kuzipinga zile hila mbaya za adui. So unaweza kuelewa hicho kitu? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa maana sisi hatushindani na damu na nyama. Sisi tunashindana na falme na mamlaka. Sisi tunashindana na wakuu wa giza hili. Sisi tunashindana na majeshi ya pepo wabaya. Ndio tunashindana nayo. Kwa hatutakiwi kukata tamaa. Hatutakiwi. Ukiona mtu ameumwacha Yesu kwa sababu ameshindwa vita na hawa ambao tunawaongelea, ameshindwa vita na hizi falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya, yataleta kila kitu, yataleta mafarakano kwenye familia, wakuchukie kwa sababu umeokoka. Yataleta kila kitu, yatakuharibia biashara yako. Kabla hujaokoka ulikuwa biashara yako ilikuwa inafanya vizuri, baada ya kuokoka unashangaa biashara ina collapse na hujui nini kimetokea. Kabla ya kuokoka ndoa yako ilikuwa na amani, baada ya kuokoka unaona vita kwenye ndoa yako na hujui nini cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu umeingia vitani, umetangaza vita. Vita na wakina nani? Juu ya falme, vita na juu ya falme, mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya wakuu wa giza hili. Umetangaza vita. Umetangaza vita. Kwa kila mahali ambapo unategemea, watataka wapaguse ili kukuvunja moyo kwamba na kukuonyesha kwamba huyo Mungu ni Mungu mbaya, kwamba Mungu ndo amesababisha haya yote. Kumbuka wao wanafanya siri kazi yao kwa usiri mkubwa, na hawataki wajue kwamba shetani yuko kazini. Wanataka ujue kwamba ni Mungu ndo amesababisha haya yote. Kwa kama biashara yako ikiharibika, wao wanataka ujue kwamba chanzo cha biashara yako ni Mungu ndo ameharibu. Watoto wako wakiugua, shetani anataka ujue kwamba aliyesababisha haya ni Mungu. Yeye anavaa ngozi ya malaika wa nuru. Hataki tumjue. Hataki tumjue. Hataki tumjue. Kwa sasa tazama hivi vitu vyote. Kwa kama kushindana kwetu sisi tunashindana si juu ya damu na nyama, bali tunashindana juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya. Kama tunashindana hivyo. Sasa mstari wa 13 sasa ndio maana Paulo anatuambia sasa, kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu nyinyi hamshindani na damu na nyama, kwa sababu hiyo sasa ametupa sababu ambazo nimekuonyesha. Kwa sababu nyinyi hamshindani na damu na nyama, nyinyi mnashindana na hizi falme na mamlaka, nyinyi mnashindana na wakuu wa giza hili, nyinyi mnashindana na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa, nini cha kufanya mweze kushindana? Nini cha kufanya? Ndio anatuambia sasa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo sasa, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa sababu sasa anasema kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu nyinyi hamshindani na binadamu, nyinyi hamshindani na damu na nyama, nyinyi mnashindana juu ya falme na mamlaka, nyinyi mnashindana na wakuu wa giza, nyinyi mnashindana na majeshi ya pepo wabaya. Kwa sababu hiyo sasa basi mzivae silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu. Siku ya uovu. Siku ya uovu. Kwa jinsi ya kushindana siku ya uovu, namba 1 ni kwa kuzivaa silaha zote za Mungu. Jinsi ya kushindana siku ya uovu. Tutawezaje kushindana siku ya uovu? Ni kwa kuzivaa silaha zote za nani? Za Mungu. Ni kwa kuzivaa silaha zote za Mungu. Ni kwa kuzivaa silaha zote za nani? Za Mungu. Ni kwa kuzivaa silaha zote za Mungu.
Silaha zote za Mungu, tutakapozivaa silaha zote za Mungu zitatuwezesha kushindana siku ya uovu. Tukizivaa silaha zote za Mungu zitatuwezesha sisi kushindana siku ya uovu, zitatuwezesha. Lakini pasipokuwa na kuvaa silaha zote za Mungu ni hatari sana siku ya uovu ikifika. Ni hatari sana. Sasa nataka kabla tujaenda ndani zaidi kuangalia namna ya kushindana siku ya uovu, nataka tuangalie siku ya uovu maana yake nini? Siku ya uovu. Siku ya uovu maana yake nini? Kabla tujaenda ndani zaidi kuangalia namna tunavyoweza kushindana sasa siku ya uovu, namna ambavyo tunaweza tukashindana siku ya uovu. Sasa tuangalie definition. Siku ya uovu maana yake ni nini? Siku ya uovu maana yake nini? Kwa maana Biblia inatuonyesha kwamba ni siku tu, na ikaipa jina hiyo siku itakuwa ni siku ya uovu. Siku ya uovu haina tarehe, ni siku ambayo haina muda, ni siku ambayo haina jina, kwamba ni Jumatatu, kwamba ni Jumanne, kwamba ni Jumatano, kwamba ni Alhamisi, kwamba ni Ijumaa, kwamba ni Jumamosi, kwamba ni Jumapili. Ni siku ambayo haina jina, kwa sababu kama ingekuwa na jina, ina tarehe, ina muda, basi tungejiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Hiyo siku ya uovu ni siku ambayo haina jina. Ni siku gani hiyo? Siku ya uovu ni siku ya kushambuliwa na adui. Siku ya uovu ni siku ya kushambuliwa na adui. Kwa maana yake adui yetu tunamjua, Paulo ametuonyesha hapa juu ya hizo falme na kadhalika. Ametuonyesha kwenye ile mstari wa 11, vaeni muweze kuzipinga hila za shetani. Adui yetu wa kwanza ametajwa shetani na falme zake na mamlaka yake na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza, amewataja hapo. Hao sisi ndio tunaoshindana nao, sisi hao ndio tunapinga hila zao na kadhalika. Sasa tazama siku ya uovu. Tunasema siku ya uovu ni siku ya mtu kushambuliwa na nani? Na adui. Adui yupi? Hawa ambao Paulo amewataja. Ni siku ambayo haina jina, haina muda, ambayo inaandaliwa sirini, inapangiwa tarehe sirini, inapangiwa muda sirini, na hawataki ivuje. Hakuna pepo yoyote au mtu yoyote ambaye ana ruksa ya kuvujisha plan au mbinu au mpango ambao adui ameupanga kutimiliza duniani. Kwa ole wako utoe siri hii. Kwa wote wanakuwa wanaogopa, hawataki hiyo siri itoke. Kwa huko rohoni, katika ulimwengu wa roho, wanapanga mtu fulani A au fulani mwenye jina A, siku fulani tarehe fulani atakutwa na kitu fulani, kazi ni kwake. Mtu fulani siku fulani dakika fulani atakutwa na 1 2 3 4 kwenye biashara yake. Ni plani ambazo zinawekwa. Mtu fulani A tarehe fulani saa fulani duka lake litaungua. Hiyo ni plan ya siku hiyo mtu kushambuliwa. Anashambuliwa na vitu gani? Vitu vibaya kutoka kuzimu. Na anaweza kashangaa, nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Ni hila mbaya za yule adui. Unashambuliwa from nowhere. Unaendesha gari au unaendesha pikipiki, unashambuliwa from nowhere. Siku ya uovu. Siku ya uovu ni siku gani? Siku ya kushambuliwa na adui. Anashambulia uchumi wako, anashambulia afya yako, anashambulia uhai wako, anashambulia biashara yako, anashambulia ndoa yako, anashambulia kazi yako, anashambulia eneo lolote ambalo yeye anaona ni sahihi na amepanga sirini. Kwa sasa ikitokea namna hiyo, nini cha kufanya? Ndicho ambacho tutajifunza sasa, jinsi ya kushindana siku ya uovu, siku ambayo ukishambuliwa, nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Biblia imetufundisha vizuri sana Jinsi ya kushindana siku ya uovu. Lakini hii siku ya uovu, ukitazama kwenye Biblia, siku ya uovu ina majina mengi tu ndani yake. Ukitazama imewakuta watumishi wengi sana hii siku, kwa sababu inamkuta kila mtu, kila mtu. Hata Yesu ilimkuta siku ya uovu. Yuda Iskarioti akamsaliti siku ya uovu. Wanafunzi wakakimbia, wakina Petro walikuwa marafiki zake wakamkana siku ya uovu, ilikuwa imetanda giza. Na Yesu alijua kwamba hii siku itatokea. Hii ilikuwa ni siku ya kilio, siku ya maumivu tele. Alienda kwa Baba akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki uniepushie mbali. Ikiwezekana kikombe hiki ukiepushie mbali. Kwa nini? Kwa sababu alijua, alikuwa karibu sana na baba yake. Kwa alifunuliwa soon kuna jambo fulani litatokea. Kuna hila fulani ambazo zinapangwa silini. Soon zitatokea. Na atakaotumika kukudestroy na waliokuzunguka. Na Yuda akiwa mmoja wapo. Yesu alikuwa anafahamu plani zote. Ukiwa karibu na Mungu sana, haya yote Mungu atakufunulia kabla hata ya siku ya uovu. Kwa utajua hata mipango yao inavyoenda, utajua tu. Utajua tu. Hata watakaotumika kusuka hiyo plan siku ya uovu, wanaokaa mipango kupanga hiyo siku ya uovu, Mungu atakufunulia tu. Ndicho kilichotokea kwa Yesu. Alikuwa karibu na Mungu sana. Na nini kilikatokea? Baba yake wa mbinguni akaanza kumfunulia. Baba yake wa mbinguni akaanza kumfunulia mambo ambayo yatakayotokea siku ya uovu. Na siku ya uovu ilivyokuwa inakaribia kwa Yesu, ndivyo alivyokuwa anazidi kuugua ndani yake. Kuna wakati akawaambia hata wanafunzi wake, twendeni tukaombe pamoja. Akaenda nao. Sasa kwa Petro, Yakobo na Yohana, au waombaji wazuri wataweza kunisaidia kwa hili jambo ambalo niko nalo ndani ya moyo wangu juu ya hiyo siku ambayo imepangwa. Akaenda na kina Petro na Yohana na Yakobo, angalau wamsaidie kusali, kwa sababu anafahamu kuna plani ambayo imepangwa ya shetani ya kumaliza maisha yake. Alipokuwa huko akiomba na mlilia baba yake, anaomba wale ataliowabeba waende wakamsaidie kubeba mzigo pamoja naye katika maombi. Oh, walilala siku ya uovu. Sijajua kama ni shetani aliwatupia usingizi na kadhalika, sijui, Biblia haijaandika, lakini walipata usingizi mzito hawajai kuona. Yesu anakuja kuamsha Petro, amka, umeshindwa kuomba hata saa moja. Yohana, mmeshindwa kuomba hata saa moja. Wamekuwa wazito, hujapata kuona usingizi. Na wanakuta mtu mwingine labda amepangiwa labda ajali mbele, lakini akijaribu kuamka kuomba, hapo ni kabla ya tukio, kabla ya siku ya uovu ambayo amepangiwa hilo jambo baya. Roho Mtakatifu anamsemesha, mwanangu, amka ombe, omba. Kuna siku ya uovu imepangwa mbele yako. Kuna uovu ambao adui amepanga mbele yako. Amka omba. Na unashangaa unaamka na unakuwa mzito mno kuomba. Hujui usingizi umetoka wapi. Kwa Roho Mtakatifu anajaribu kukusemesha kwa lugha tofauti tofauti ili uweze ukapate kuelewa na kuchukua hatua kukaa magotini kuomba, ili ukapate kutengeneza kufanya kitu hiyo siku ya uovu ukapate kupita kwa ushindi mkubwa. Lakini shetani anatupa roho ya usingizi, usingizi mzito, uchovu usiokuwa wa kawaida. Unashangaa mwili ni mzito, unapiga mihayo haijulikani ilikotokea, unalala. Na unashangaa siku ya uovu inawadia, unakutana, unapigwa tukio ambalo unasema oh, na Mungu ni mwema, anakuokoa. Anakuokoa na mauti, anakuokoa na balaa, anakuokoa na mikosi na mashambulizi ya adui. Unasema hakika kama ningemtii Roho Mtakatifu siku ile, ningeokoka kwenye hili jambo, au ningepita kwa ushindi mkubwa zaidi kama ningemtii Roho Mtakatifu. Lakini unakuta tunajisahau. Roho Mtakatifu anapotusemesha hatusikilizi wala hatumtii. Huyo Mungu wa mbinguni atusamehe. Sehemu yoyote ambapo Roho Mtakatifu alisema na sisi na hatukumsikiliza, sehemu yoyote ambapo Roho Mtakatifu alisema na sisi na hatukutii neno lake, yeye Baba wa mbinguni atusamehe.
Tazama, siku za uovu zinapangwa sirini, hakuna mtu anayejua, ni Mungu peke yake, ni Roho Mtakatifu peke yake. Hao ndio wanaojua siku ya uovu ni lini kwa mtu, kwa sababu kila mtu ana siku yake. Lakini tazama, watumishi wengi kwenye maandiko waliweza kupitia haya. Kila mtu alikuwa na siku yake ya uovu. Nitakuonyesha kwenye maandiko, nitakuonyesha kwenye Biblia, nitakuonyesha tu kwenye maandiko uweze kuona watumishi kadhaa ambao waliweza kupitia siku hizi za uovu, na ilikuwa ni siku za majonzi na kilio kwao. Hakuna siku ya uovu unaweza ukacheka. No, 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 no. Siku ya uovu ni siku ya majonzi na kilio. Watumishi wengi Agano la Kale na Agano Jipya walipitia. Ndio maana Paulo akatuandikia katika kitabu cha Waefeso namna ya kufanya ili tuweze kuzishindana siku ya uovu. Ndio maana akatuandikia, kwa sababu ipo tu, utake usitake, ipo tu. Ndio maana akaandika kwenye Agano Jipya namna ya kufanya au jinsi ya kufanya ili kuweza kushindana siku ya uovu. Ametuelekeza sisi watoto wa Bwana, ametuelekeza sisi watoto wa Kristo, katuelekeza vizuri sana jinsi ya kufanya ili tukapate kushindana siku ya uovu. Kwa watumishi wengi kwenye maandiko waliweza kupitia hizi siku, siku ya uovu. Na wengine waliweza kuomba kabla, walihitaji msaada wa Bwana kabla ya siku ya uovu haijatokea. Walimhitaji Bwana, wakamuomba. Na wengine hii siku ya uovu wakaipa majina tofauti tofauti. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko hii siku ya uovu utakutana labda mtumishi mwingine kaiita jina fulani, mtumishi mwingine kaiita jina fulani, mtumishi mwingine kaiita jina fulani, mtumishi mwingine kaiita jina fulani. Siku hii moja ambayo Paulo ameiita siku ya uovu, the evil day. Ukisoma kwenye maandiko Agano la Kale utaona watumishi tofauti tofauti wameipa jina tofauti tofauti hiyo siku. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko sasa hapa. Tuone Mfalme Daudi aliipa siku hii jina. Kwa nikuonyeshe hapa. Kwa nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 2 tutaona mtumishi wa Mungu Daudi aliipa jina hii siku. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyooshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Tazama hicho kitu, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Kwa tunaona sasa mtumishi wa Mungu Daudi anaipa jina siku hii, anaita ni siku ya taabu. Siweza kuelewa hicho kitu. Daudi anaipa jina siku hii, ni siku ile ile, siku ya uovu. Lakini Daudi anaipa jina siku ya uovu, anaipa jina kwamba ni siku ya taabu, siku ya taabu. Na anasema na siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Anasema siku ya taabu yangu, maana kila mtu ana siku yake ya taabu. Kila mtu ana siku yake ya uovu ambayo adui ameipanga. Tuko vitani ndugu yangu. Tuko vitani baba yangu, mama yangu, tuko vitani. Binti, tuko vitani. Usije ukafikiri ni kawaida tu. Unaweza ukaona uko kwenye raha leo. Unaona uko kwenye raha na kadhalika. Lakini kuna siku ambayo haina jina, imepangwa, inaitwa siku ya taabu au inaitwa siku ya uovu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 utaweza kuona Sulemani anaandika hivi vitu, ameviita majira na nyakati, seasons. Ameziita namna hiyo, majira na nyakati. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Hizi ni season, hizi ni siku. Hizi ni siku zinamtokea kila mtu. Kama mtu alizaliwa, kuna siku tu atakufa. Kama mtu alipata, kuna siku tu atakosa. Kama mtu alikusanya, Kuna siku tu atatapanya na kadhalika. Hizi ni siku, ni season. Yeye alizitumia kama nyakati na majira. Lakini Paulo yeye anatuambia siku ya uovu. Daudi katika Zaburi ya 77 mstari wa 2 ameita, na siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, nalimtafuta Bwana. Kwa alipokuwa kwenye hiyo taabu, katika hiyo siku ya taabu yake, yeye alimtafuta huyo Bwana. Kwa hiyo kuonyeshe katika kitabu cha Yeremia sasa. Yeremia 51 mstari wa 2. Kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 2 uweze kuona Yeremia alipa jina hii siku. Anasema hivi, nami nitapeleka wageni mpaka Babeli, watakao mpepea, nao wataifanyia nchi yake kuwa tupu, kwa kuwa katika siku ya tabu watakuwa juu yake pande zote. Akaipa hiyo siku ya uovu, akaipa jina linaitwa siku ya tabu. Tazama hicho kitu, ngoja nikuonyeshe jina jingine. Ngoja nikuonyeshe jina jingine ambalo hawa watumishi waliipa siku hiyo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wa 7. Zaburi ya 86 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Kwa sasa mwandishi wa Zaburi ya 86 mstari wa 7, yeye anasema siku ya mateso yangu nitakuita, siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Huyu ameipa hii siku, ameiita ni siku ya mateso. Sio siku moja. Unaweza kuona ameita tu siku ya mateso, inaweza ikawa ni endelevu, ikawa ni wiki nzima, ikawa ni mwezi mzima, inaweza ikawa mwaka, ikawa anaita siku ya mateso, siku ya mateso. Ndio maana anasema siku ya mateso yangu, kwa maana hizi siku zinatofautiana na baina ya watu. Mnaweza mkawa mnaishi nyumba moja, mmoja yuko kwenye siku yake ya furaha, siku yake ya amani, mwingine yuko kwenye siku yake ya mateso, na mnaishi nyumba moja, mnalala kitanda kimoja. Huyu ni mume, huyu ni mke. Mume yuko siku ya mateso yake, yaishi kazini, kwenye afya yake na biashara zake na kadhalika. Lakini mke yuko kwenye siku ya furaha, kila kitu, afya ni njema, biashara zinaenda sawa sawa zake, kazini kwake ni furaha na kadhalika. Kwa maana yake kila mtu ana siku yake, kila mtu, hata kama ni familia, baba na mama wana watoto. Baba anaweza kaa kwenye siku ya furaha, amani, ya kicheko. Mama anaweza kuwa kwenye siku ya furaha, kicheko. Alafu mtoto mmoja katika watoto 10, mtoto mmoja akaa kwenye siku ya mateso. Hawa experience wengine hiyo siku, ana experience yeye tu. Ndio maana hivi vitu ni lazima kila mtu ajifunze jinsi ya kushindana siku ya uovu, kwa sababu it's personal. It's personal. Sio ya nchi au sio ya moja. Inaanza kwa mtu kwanza binafsi binafsi. Kuna siku ambazo zinatokea kwa nchi. Kuna siku ambazo zinakuwa ni siku za uovu kwa wilaya, kwa kijiji, iko tofauti tofauti. Lakini sisi tunajifunza siku ya uovu kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi, jinsi ya kushinda siku ya uovu kwa mtu binafsi. Hizo nchi zina namna yake ya kushinda siku ya uovu, kila nchi ina namna yake. Ukitazama siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, nchi ya Israeli ilikuwa katika siku ya furaha. It's a season ya furaha, season of peace, ni kipindi cha amani, nyakati za amani. Lakini kumbe adui alikuwa anapanga siku moja ambayo inaitwa siku ya uovu pasipo wao kujua. Kwa nchi nzima ni furaha, nchi nzima ni amani. Lakini adui yeye sirini akawa anapanga, yeye na timu yake, akawa anapanga siku ya uovu kwa nchi nzima ya Israeli. Wao hawajui, kwa sababu kama wangejua wangeandaa ulinzi siku hiyo. Majeshi na vifaru na ndege zingekuwa zinatembea siku hiyo. Siku ya uovu haitokeagi namna hiyo. Siku ya uovu inakuja kama mwizi. Siku ya uovu inakuja kama radi, kama umeme.
Siku ya uovu ilivyo. Siku ya uovu inashtukiza. Siku ya uovu haisubiri kwamba ujiandae kwanza, hapana. Siku ya uovu inakuotea kama mwizi. Siku ya uovu inakuotea kama mwizi. Na ndivyo hata Yesu atakavyo, siku ya Yesu kuja kwa Yesu itakuwa hivyo hivyo, na yenyewe ni ya kuotea kama mwizi, atakuja kama mwivi. Kwa Israeli sasa walikuwa kwenye season ya furaha, season ya amani, wana amani. Lakini tazama sasa siku yao ya uovu sasa, maadui zao wakapanga plan, wamepanga silini, wamepanga tarehe, wamepanga muda wa kwenda kuishambulia taifa la Israeli. Na ilipofika hiyo tarehe mwezi wa 10, ilipofika hiyo tarehe, mwezi, saa na wakati, wakaingia kwenye lile taifa la Israeli. Na walisubiri festival. Watu wakiwa kwenye festival, kwenye sherehe fulani, usiku kucha wako huko, wanacheza mziki, wanakunywa, wanafurahi, wanalewa, kama ni kulewa wanalewa na kadhalika. Wako huko kwenye hiyo festival. Wamejisahau. Hawajui siku ya uovu kwao ni lini. Wamejisahau. Kwa ni furaha, walikuwa kwenye season ya furaha. Watu huko wanakuja na silaha, watu wanakuja huko na machungu, adui anakuja huko kama kifaru chenye hasira kali. Wakashangaa tu wanavamiwa, fensi zile zinakatwa, wanakuja na pikipiki, wanakuja na magari, wanakuja na vifaru na kadhalika. Wakaanza kuua watu kama wanaua kuku. Kwenye hiyo festival watu wanakimbia, ni wameshtukizwa. Hamna askari wa kutosha, hamna wanajeshi wa kutosha. Labda zingekuwepo ndege, wameshajiprepare na ndege zao, wana vifaa vingi, wana teknolojia kubwa, wana security kubwa duniani. Lakini siku ya uovu ikifika, imefika. Sielewa hicho kitu. Ndio maana Waswahili wakasema siku ya kuanguka nyani miti yote inateleza. It's like that. Walikuwa wanaongelea nini? Wanaongelea siku ya uovu. Ndicho walichokuwa wanaongelea. Watu wakaja na silaha. Watu wanaingia kwenye majumba ya watu, wanaua mpaka mbwa, kila kitu wanaua, mpaka paka wanaua, kila kitu. Kila wanayekutana naye iwe ni barabarani halali yao wanaua, wakaua, wakaua wale wa Palestina, wakaua, wakaua, siku ya uovu, the evil day, the evil day. Haina jina, haina siku. Haujui kwa maana inapangwa sirini na inapangwa kwa usiri mkubwa, hakuna anayevujisha, inapangwa kwa usiri mkubwa mno. Wakijua tu, yani kama ukijua kwamba ni siku fulani, hawafanyi hicho kitu. Inapunguzwa nguvu, inaweza ikatafutwa hata tarehe nyingine. Hata wewe mwizi akijua kwamba, ukifahamu kwamba mwizi atakuja leo, na yeye mwizi akafahamu kwamba umejua, hawezi kuja siku hiyo, atabadilisha. Kwa adui huwa ana tendency moja ya kusubiri ujisahau. Ndio maana Wakristo wengi hawashambuliwi pale wakiwa kwenye alert. Watumishi wengi au Wakristo wengi wanashambuliwa pale wanapojisahau. Ndio siku ya uovu inakuja. Siwezi kuelewa hicho kitu. Pale wanapojisahau ndio unashambuliwa. Pale ambapo hujui hili wala lile ndio unashambuliwa. Ndio maana siku zote mimi wanasema hivi, tunatakiwa tuombe zaidi wakati wa raha kuliko wakati wa changamoto. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa changamoto, any time, any day, shetani anakushambulia. Wakati wa raha, muda wowote, saa yoyote, kitu kinatokea. Ndio maana tunatakiwa tuishi duniani kama Yesu anakuja leo. Tuishi duniani kama Yesu anakuja sasa, dakika hii, sekunde hii. Ukiwa ni Mkristo, ishi maisha kama Yesu anakuja leo. Ukiwa ni Mkristo, ishi kama Yesu anakuja dakika hii kulinyakua kanisa lake. Ukiwa ni Mkristo, ishi kama Yesu anakuja leo kama mwivi. Tazama wana wa Israeli walivyovamiwa. Walivamiwa tu, ilikuwa ni siku ya uovu, ni siku ya kilio. Bendera inashushwa mtu mlingoti, damu zinamwagika, watu wamelazwa hapo, mpaka watu wa nchi nyingine waliuawa kwenye hiyo vita. Inaendelea mpaka sasa. Kwa wanalipa kisasi sasa na kuwatafuta waliotekwa na kadhalika. Siku ya uovu, kuna vitu vingi vinatekwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinachukuliwa na adui. Ndio maana Biblia sasa inatufundisha jinsi gani ya kushindana siku ya uovu, jinsi gani ya kushindana.
Jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa salama siku ya uovu? Daudi anatuambia siku ya taabu. Daudi anatuambia siku ya mateso. Siku ya taabu, siku ya mateso, siku ya kushambuliwa, siku ya kilio. Ina majina mengi sana. Lakini hizi siku zote neno la Mungu limetufundisha jinsi ya kuwa salama. Neno la Mungu limetufundisha vizuri sana jinsi ya kuwa salama siku ya uovu, jinsi ya kushindana siku ya uovu. Tunawezaje kushindana siku ya uovu? Ni kwa kuzivaa silaha zote za Mungu. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine kwenye maandiko, huwa napenda kutumia mfano wake ambao siku ya uovu ilipangwa pasipo yeye kujua, na Mungu alihusika kukubali siku ya uovu imtokee huyu mtu. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Ayubu, tumwangalie Ayubu nini kilitokea kwake. Ngoja tukuonyeshe kitabu cha Ayubu nini kilitokea kwake. Tutasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, tuanze mstari wa kwanza niweze kukuonyesha hapa. Tazama hiki kitu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza tu unatupa sifa za mtumishi wa Mungu Ayubu. Biblia inatuambia jambo la kwanza, Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Tazama Biblia inachosema, Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Mbili, Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu. Tatu, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Nne, Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anaepukana na uovu. Kwa Biblia sasa inatuambia kuhusu Ayubu, inatupa sifa nne za Ayubu. Moja, Ayubu alikuwa mkamilifu. Mbili, Ayubu alikuwa mwelekevu. Tatu, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Nne, alikuwa ni mtu ambaye anaepukana na uovu. Huyu mtu. Sasa tazama, kwa akili za kawaida, mtu akiwa na sifa hizo, mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, ni mtu ambaye anaepukana na uovu, tunaweza tukafikiri ni sifa ambazo zitamfanya awe salama kwamba hatashambuliwa na adui. La hasha. Kuwa na sifa hizi zote nne, kuwa mkamilifu, kuwa mcha Mungu, kuwa unaepukana na uovu, kuwa ni mwelekevu, sio sababu ya wewe kutokushambuliwa. La hasha. Sasa tazama Biblia inavyoendelea kutuambia sasa, mstari wa pili. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Kwa sasa Ayubu alikuwa na watoto 10, wa kiume 7 na mabinti watatu. Mstari wa tatu sasa. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500, punda wake 500, na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Kwa maana yake alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000, alikuwa na jozi za ng'ombe 500, alikuwa na punda 500, halafu alikuwa na watu wengi, wafanyakazi wengi sana nyumbani kwake. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa alikuwa ni mkuu sana, ni tajiri sana, alikuwa na mali nyingi sana, ambazo hizo mali zote ni Mungu alimbarikia huyu mtumishi wa Mungu. Tazama, na zile sifa nne, na pia Mungu amempa mali na kila kitu. Tazama mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Kwa watoto 7 wa kiume walikuwa wakifanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao, na walikuwa wakiwaita madada zao kuja kuungana pamoja na wao. Mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote iliyokuwa, kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kwa Ayubu Alikuwa na tabia ya kuamka kila siku asubuhi. Tumejifunza mambo manne ya kufanya kila uamkapo asubuhi. Kama hujasikiliza hilo somo, nenda YouTube utaandika mambo manne ya kufanya kila uamkapo asubuhi by Innocent Morris, utaliona. Tumejifunza vizuri sana. Na Ayubu alikuwa na tabia hiyo ya kuamka kila siku asubuhi, kuomba, kuamka kila siku asubuhi na kutoa sadaka kila siku asubuhi. Sasa tazama sasa hizi sadaka zilikuwa za nini? Biblia inasema hivi, kisha akaamka asubuhi na mapema. Kwa maana yake Ayubu alikuwa na tabia ya kuamka asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema maana yake nini? Ni rahisi tu. Asubuhi na mapema maana yake ni alfajiri na mapema. Maana yake alfajiri kabla kujapambazuka. Hawa ndio walikuwa wanaamka. Watumishi wengi wa Mungu nimefundisha kwa hilo somo, utaweza kuona. Kwa Ayubu alikuwa na tabia hilo. Alikuwa na tabia hiyo. Akiamka asubuhi na mapema, alikuwa na tabia ya kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya watoto wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu moyoni mwao. Ndivyo alivyofanya siku zote. Kulikuwa anaenda kuomba toba na kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Mstari wa 6. Oh, rabasia maron takabashia. Tazama mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Biblia inasema ilikuwa siku moja, haina jina. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Tazama kwenye hiyo siku. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Mungu bure? Je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Tazama hicho kitu. Hapo ni mahojiano kati ya Shetani na Mungu. Wanahojiana juu ya Ayubu. Na Ayubu yeye hajui nini kinachoendelea rohoni. Amefichwa. Lakini kuna conversation kati ya Mungu na Shetani inaendelea. Tazama sasa mstari wa 10. Biblia inasema hivi, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kwa maana yake anasema, Shetani anasema, wewe huyo si umemzunguka kwa ukigo, maana yake umemzunguka kwa ulinzi, kwa protection, kwa hedge protection. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa Mungu anasema, huyu kazi ya mikono yake umeibarikia, umebariki sana kazi ya mikono yake. Maana yake huyu umemfanikisha, huyu umemtajirisha, ndio maana anakuabudu. Kwa sasa konsani ya Shetani ni nini? Kwamba huyu Ayubu hakuabudu bure, anakuabudu kwa sababu ya hizi mali. Kwa nadhani Shetani alikuwa anamwambia Mungu maana yake, we Mungu umemuhonga Ayubu kwa kumpa hizi mali ili ya kuabudu. Siweza kuelewa hicho kitu. Kwa ndio konsani ya Shetani kwamba umempa Ayubu hizi mali ili ya kuabudu, ni kama umemhonga, umempa ili na yeye akupe moyo wake. Mungu akasema hapana, hapana. Hapana, hapana. Ngoja nikuonyeshe hichi kitu Mungu alichojibu. Bwana akamwambia, mstari wa 12 ule, ngoja nikuonyeshe. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako. Akamwambia sasa, katika vyote alivyo navyo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Kwa sasa Mungu anamwambia katika mali zake zote alizonazo Ayubu, katika mali zote ambazo Ayubu yuko nazo yamo mikononi mwako, lakini usimguse yeye mwenyewe. Kwa amepewa ruhusa, nenda kwa Ayubu katika mali zake, biashara zake, mifugo yake, mashamba yake na kadhalika, ufanye chochote utakachoweza. Kwa watoto wake, sehemu yoyote, kafanye unachoweza, lakini usimguse Ayubu mwenyewe. Hii ndio inaweza kukuta mtu anapitia changamoto, watoto wanapitia changamoto, biashara zinavurugika, afu yeye hajaguswa. Kuna conversation ambazo zinaendelea rohoni. Sasa tuendelee, sasa tutazame hichi kitu. Anasema hivi, mstari wa 12 sasa nimalizie.
Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa baada ya ile conversation sasa kati ya Mungu na shetani, Biblia inasema na shetani akatoka sasa mbele ya nani? Mbele ya uso wa Bwana. Tazama mstari wa 13, is very important ndio mstari. Tazama Biblia inachosema. Ilitukia siku moja hao, oh karito sia mando loko shabayando kosha yando. Anasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa. Kwa sasa tazama, shetani alitafuta siku isiyokuwa na jina. Baada ya kupewa ruhusa na Mungu, haya mambo yote yanafanyika sirini. Baada ya kupewa ruhusa na Mungu, akatafuta siku isiyokuwa na jina, inaitwa siku moja tu. Biblia imeita siku moja. Sasa tazama hiki kitu kilichotokea, mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe alimfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakila wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. On that day, siku ya uovu ambayo ilikuwa haina jina, Biblia imetuambia ilikuwa siku moja, ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walikuwa wakijiuza na kadhalika. And then ikatumwa attack, likatumwa shambulizi. Tazama hicho kitu. Biblia inatuambia tu ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao. Walikuwa wamezoea tu, kwa sababu walikuwa kwenye season ya furaha, walikuwa kwenye nyakati za furaha, walikuwa kwenye nyakati za kicheko. Hawakutarajia ipo siku kuna mambo yatabadilika, hawakutarajia. Ndio maana kwenye siku za furaha we need to be very careful kuliko hata siku za changamoto. Kwa tazama hawa watoto sasa wapo kwenye siku za furaha. Kwa maana yake siku za furaha mnajisahau kwanza na kadhalika. Lakini tazama sasa kinachotokea hapa. Anasema hivi, tazama hiki kitu. Ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Tazama hapa wanaongelewa ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha pembeni karibu nao. Wana wa Seba wakawashambulia. Tazama kitu, wakawachukua wakaenda nao, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa tazama, wewe ndio mifugo yako hii. Wametokea majambazi huko katika siku moja ambayo walikuwa wamepanga wao. Wametokea majambazi huko, wakaja hao majambazi wakaua wafanyakazi wako, alafu wakachukua zile ng'ombe zote wakaondoka nazo. Ni mfanyakazi tu mmoja alipona, ndio akarudi kwa Ayubu kumletea habari. Sasa ukitazama hiyo scenario kwamba majambazi wameshambulia ng'ombe zako, unaweza ukaona hili ni jambo tu la kawaida, tutakuwa ni wezi wa kawaida na kadhalika. Kumbe halikuwa la kawaida, lilipangwa huko juu. Kuna vitu ambavyo vinatutokea kwenye maisha yetu, ukivitazama unaweza ukaona ni vya kawaida tu, mwizi tu ameiba kawaida. No, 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 no. Haviwi vya kawaida, vinakuwa vimepangwa mahali, na ile siku inakuwa imepangwa mahali, ni siku ambayo inakuwa haina jina. Kwenye kitabu cha Ayubu imeitwa ilikuwa siku moja, ilikuwa siku moja, haikuwa na jina, ambayo ilikuwa ni siku ya uovu, ilipangwa. Yaweza kuwa na hao wezi walioenda kumshambulia Ayubu, ni roho fulani ziliwaambia waende wakafanya hicho kitu. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Waweza ukashangaa dukani kwako wakatokea wezi from nowhere, wakaingia na wakaiba kila kitu. Siku ya uovu. Unaweza ukafikiri tu wametoka from nowhere, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea rohoni. Kwa hiyo tuendelee sasa ni kuonyesha hivi vitu uweze kuelewa. Tazama hicho kitu. Mstari wa 15. Mstari wa 15 tunaona hao wana Seba wameenda kushambulia na wamechukua hao ng'ombe na kadhalika, na hao punda walikuwa wakilisha pamoja nao, wakaondoka nao, wakaua hao watumishi wa Ayubu. Mstari wa 15 sasa. Huyo alipokuwa on the same day, kwa siku hiyo hiyo moja ambayo haina jina, siku hiyo hiyo moja, Biblia inasema hivi, huyo alipokuwa akali akinena.
Yaani maana yake kipindi huyu anaongea anamwambia bosi wake habari ya nini kimetokea. Kwamba bosi wangu wafanyakazi walikuwa wanachunga ng'ombe, wakilima na wengine walikuwa wanakilisha na kadhalika. Wanasema wamekuja wamewashambulia kwa upanga na kadhalika, wamekufa na yeye na kadhalika. Mimi peke yangu kipindi bado anaongea hajamaliza, akatokea mtu mwingine anakuja. Yaweza kuwa alikuwa analia. Ndio mstari wa 16 sasa. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tazama hii scenario ya pili. Ya kwanza tumeona wale waliokuwa wanatumia ng'ombe kulima na punda likiwa pembeni, wakaja wanaseba wakawashambulia, wakawaua kwa upanga, wakachukua na zile ng'ombe na punda wakaondoka nazo. Scenario ya kwanza on the same day, ndani ya siku hiyo hiyo. Jambo la pili, tunaona jambo la pili katika mstari wa 16. Tunaona sasa mtu mwingine anakuja anatuambia sasa moto umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi. Kwa nadhani kama radi ilipiga pale, kwa maana yake ikawateketeza wale kondoo wote na wale watumishi walikuwa wakichunga pale, na wote wakafa, wote wakaangamia, kondoo pamoja na watumishi. Ni yule mmoja tu amepona, na yeye ndio ameleta taarifa. On the same day. Hii inaitwa siku ya uovu isiyokuwa na jina. Ayubu alikuwa bado hajajipanga nayo, kwa sababu kama angetarajia kwamba kuna siku moja kitatokea, basi angejipanga, lakini hakujua siku wala saa hilo jambo litakapokuwa litatokea. Lakini adui alikuwa anapanga hayo yote sirini, na Mungu akamruhusu, go and do it. Na Mungu alichofanya ni kuondoa ile hedge iliyokuwa kwa Ayubu. Pamoja na sifa zote ambazo Biblia imetuonyesha katika mstari wa kwanza, Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inatuambia Ayubu alikuwa mwaminifu, mwelekevu, mcha Mungu na mtu aliyekuwa akiepukana na uovu. Hivyo vyote tumeviona kwenye maandiko, lakini bado hizi attacks zote zilimfuata. Kwa huyu anaongea, anamwambia kwamba Wanaseba wamewashambulia wafanyakazi wako, walikuwa wakilima na ng'ombe na punda alikuwa pembeni, wakachukua wale ng'ombe, wakachukua na wale punda. Mimi peke yangu nimepona. Mbili, moto kutoka juu mbinguni umeshuka hao walipokuwa wakichunga kondoo na kadhalika, ukaua kondoo zote, ukaua watumishi wote. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ukitazama hili tukio la pili la radi, ule moto unashuka kutoka mbinguni, unawalamba hawa kondoo, unawalamba au unaweza ukafikiri ya kawaida tu kwamba hii ni radi tu ya kawaida, bahati mbaya. Hivi vitu havitokei bahati mbaya, sikudanganye mtu. Hivi vitu vinakuwa planned katika ulimwengu wa roho. Vinapangwa muda, vinapangwa tarehe, kila kitu kinapangwa pale. And then vinakuja kwa kushtukizwa. Walinzi wakiwa siku hiyo hawapo, kamera zikiwa hazipo, CCTV kamera zikiwa hazipo na kadhalika. And then wanashambuliwa. Ndicho kilichotokea. Havianzii mwilini, vinaanzia rohoni. Tukio la pili hilo walikuonyesha mstari wa 17 sasa. Kwa huyu kipindi bado anaongea, kumbuka wa kwanza kipindi anaongea, akaja wa pili on the same day, siku hiyo hiyo. Kwa huyu wa kwanza kipindi bado anaelezea, bosi amekaa anasikiliza. Kipindi huyu wa kwanza kipindi bado anaongea, hajamaliza, akaja wa pili, anamletea habari ya moto umeshuka kutoka mbinguni, umeua kondoo wote na wafanyakazi wote. Sasa tazama mstari wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena. Kwa huyu wa pili, kabla anaongea na bosi, anamwelezea kilichotokea, wale kondoo wakafa. Kipindi bado anaongea, nini kikatokea? Anasema, na huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wameua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tazama hicho kitu. Kwa maana yake Wakaldayo walifanya vikosi vitatu. Kwa maana yake hivi vikosi vitatu hawakufanya tu from nowhere. Walijiandaa wenyewe. Wakapanga na hiyo siku ya kwenda kwa Ayubu. Wakapanga na muda na nini cha kufanya, walipanga.
Sasa huyu anayeleta taarifa sasa, mtu wa tatu anayeleta taarifa anamwambia sasa Ayubu kwamba hao Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Kwa wale ngamia wote walibebwa kama jinsi wale punda walivyobebwa na wale ng'ombe walikuwa wakilima shambani walivyobebwa. Kwa kwenye tukio la tatu kilichotokea ni nini? Na hawa ngamia wakabebwa na Wakaldayo. Walipowabeba wale ngamia, wale watumishi walikuwa wakiwachunga na kuangalia wale ngamia, wote wakauawa. Mmoja tu ndo alibaki kwenda kupeleka taarifa kwa Ayubu. Kwa wamefika watu watatu, wote wanamwambia, huyu wa kwanza anamwambia taarifa, huyu mwingine anamwambia hiki, huyu mwingine anamwambia hiki. Within a single day. Ilikuwa siku moja, in that day isiyokuwa na jina, siku ya uovu. Sio kuelewa hicho kitu. Nadhani ingekuwa ni mtu mwingine anapata hata na kichaa kabisa. Taarifa mbaya upon taarifa mbaya upon taarifa mbaya. Na kwa vile vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea vikulishe na kadhalika. Sasa tazama mstari wa 18 sasa. Tunaenda tukio jingine, tumeona matukio matatu. Mstari wa 18. Huyo alipokuwa akali akinena. Maana yake yule watatu alipokuwa bado akiendelea kuongea, jambo ambalo limetokea wale ngamia. Huyo watatu alipokuwa akiendelea kuongea jambo ambalo limewatokea ngamia, mtu wa nne anakuja sasa. Anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Sasa kumbuka, tumeona mwanzoni kule kwamba hao watoto siku hiyo, hao watoto wa Ayubu walikuwa wanakunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Hawana wasiwasi, wana amani, wana furaha, wanakunywa divai, wanafurahi, wanacheka, wanafanya karamu na kadhalika. It's just like a festival, kama sherehe fulani na nini, wanafurahia, lakini hawakujua plani ambayo shetani alikuwa ameplan kwao. Hawakujua kwamba hiyo ni siku ya uovu kwao. Hawakujua kwamba hiyo ni siku ya mateso kwao. Hawakujua hiyo ni siku ya taabu kwao. Hawakujua. Inaweza kuwa kama wangejua, wangejiandaa, wangefanya 1 2 3 4, lakini hawakujua. Hiyo siku ilikuja kama mwivi. Hiyo siku ilikuja kama mwivi. Sasa tazama, huyu mtu wa nne anamletea Ayubu taarifa. Anamwambia kwamba huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mstari wa 19, mara tazama upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Oria soko tabayantu kujamanda. Huyu mtu mwingine wanne amekuja kwa Ayubu, anamwambia habari za watoto wake. Wa kwanza alikuja akaongea habari za ng'ombe na wale punda. Wa pili alikuja akaongea habari za kondoo, moto umeshuka kutoka mbinguni ukazilamba zile kondoo. Wa tatu alikuja akaongea habari za ngamia. Wa nne anakuja anaongea habari za watoto wako. Watoto 10 walikuwa pale, na ghafla upepo ulivuma ukaishusha ile nyumba, na ile nyumba ikaanguka ikawalalia watoto wote. Sasa ukitazama hili tukio la kuua watoto wa Ayubu, tazama ni upepo tu unavuma kama upepo wa kisulisuli, kama kimbunga fulani kimevuma, kikaja kikaipitia ile nyumba, kikaangusha ile nyumba, ikawaangukia watoto pamoja na watumishi waliokuwa humo ndani wakafa. Ukiangalia kwa kawaida unaweza kuona hiki kimbunga ni cha kawaida tu, vimetokea ni bahati mbaya na nini na kadhalika. Haikuwa bahati mbaya. Hili jambo lilipangwa rohoni. Kwa nini nakufundisha hiki kitu? Ili uweze kuona hivi vitu havitokei mwilini, hivi vitu vinapangwa rohoni. Ndicho ambacho Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 kwamba vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Ndio hicho tunachoona katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Anasema nanyi zitwaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Siku ambayo kama hii. Unaweza kuelewa hicho kitu. Siku kama hii. Sasa tazama sasa. Kipindi Ayubu anaambiwa habari za watoto wake kufa pamoja na wafanyakazi wake. Maana hapa tunaona wafanyakazi wanne tu wamepona. Mfanyakazi aliyeleta habari ya kwanza, aliyeleta habari ya pili, aliyeleta habari ya tatu, aliyeleta habari ya nne. Tumeona wafanyakazi wanne tu.
Lakini wafanyakazi wengi walikufa siku hiyo. Ilikuwa ni siku moja. Ndio maana tumeona sasa katika ule mstari wa 13, ilitukia siku moja hawa wanawe na binti zake. Ilitukia, ilikuwa siku moja. Kwa hivyo vyote vinne vimetokea within a single day, ndani ya siku moja. Ndio maana mimi na siku zote wanasema tumaini letu halitakiwi liwe kwenye mali. Ukiona mtu anajivunia mali anajidanganya mwenyewe. Tumaini letu halitakiwi kuwa kwenye mali au kwenye kitu chochote, kwa sababu hivyo vyote vinaweza vikapotea within a single day. Tumaini letu ni kwa Mungu peke yake. Tazama, Ayubu alipoteza ngamia, kondoo, wafanyakazi na watoto wake 10, alipoteza within a single day. Kila kitu kinaweza kikapotea ndani ya siku moja. Tumaini letu sio mali. Tumaini letu sio watoto na kadhalika. Tumaini letu ni Jehova aliyezifanya mbingu na nchi. Full stop. Ukitegemea mali na kadhalika na hivyo vitu vinapita. Siku ambao vitapotea vyote, unaweza ukachanganyikiwa hata kujiua. Tumeona wengi vitu vyao vimepotea wakacommit hata suicide. Tumaini letu halitakiwi kuwa kwenye vitu viharibikavyo. Tumaini letu linatakiwa liwe kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, kwa Mungu peke yake. Tumaini letu tunataka tuliweke hapo. Hey, tazama sasa. Tazama sasa. Watoto wa Ayubu sasa wanakufa. Mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka, akalilalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake. Ndani ya siku hiyo sasa akalalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Kwa alinyoa kichwa chake, aweza kuwa alinyoa kipara na kadhalika. Akanyoa kichwa chake, akanyanyua joho lake, akaanguka chini, naye akasujudia chini. Mstari wa 21, hakumlaumu Mungu, hakumlalamikia Mungu. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni rahisi tu kwamba haya yote yaliyopotea sikuyatafuta kwa nguvu zangu, ni Bwana alinipa. Kama Bwana ameruhusu yachukuliwe, it's for his glory, ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya utukufu wake. Tazama huyu mtu, umoyo aliokuwa nao. Lakini tazama mstari wa 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika changamoto zote ambazo zimetokea siku hiyo, bado Ayubu hakufanya dhambi. Hakwenda kwa mganga wa kienyeji kumuuliza nini kimetokea, hakufanya hicho. Hakutafuta hata nabii amuulize nini kimetokea, hakufanya hicho kitu. Wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakulalamika, hakumtukana Mungu, hakukufuru Mungu. Pamoja na hayo yote kutokea, Biblia inasema Ayubu hakufanya dhambi wala hakunena maneno ya upumbavu wala kumwazia Mungu mabaya. Hakufanya hicho kitu. Hata kumwazia tu Mungu mabaya, Ayubu hakufanya hicho kitu katika siku ya uovu. Sasa hapa nimekuonyesha, ukisoma kwenye Biblia kuna watu wengi ambao walipitia siku kama hizi, siku za uovu, lakini nimejaribu kukuonyesha tu kwa Ayubu kilichotokea kwa Ayubu. Nimekuonyesha mfano wa Yesu na wengine, lakini tazama, tukisoma kwenye Bible utaona kuna siku nyingi tu tumeona kwa Daudi, kuna siku nyingi tu ambazo unakuta watumishi wanapitia siku za uovu, ambazo siku za taabu, siku za mateso. Ukimtazama mtumishi wa Mungu Daudi, tazama Daudi alipopakwa mafuta na Samueli, akaanza kutafutwa na mfalme Sauli auawe. Ilikuwa ni siku ya tabu, ilikuwa ni siku ya mateso. Ilichukua muda. Alikuwa anajificha mahali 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 ili Sauli asiweze kumuona, Sauli asiweze kumuua. Ilikuwa ni siku za mateso kwake. Alikuwa anaishi kama kunguru, anatafutwa kila mahali. Lakini Mungu wa mbinguni alimsaidia. Mungu wa mbinguni alimsaidia. Sasa swali letu, je, tunawezaje kushinda siku ya uovu? Kwa sababu nimekudefainia siku ya uovu, umeweza kuelewa. Nimekuonyesha majina kadhaa wa kadhaa yakielezea siku za uovu, siku ya uovu.
Nimekuonyesha siku ya tabu, siku ya mateso, majina kadhaa kadhaa ambao watumishi walikuwa wakipitia kwenye changamoto hizo walikuwa wanaziita. Wengine siku ya kujaribiwa. Ukisoma kwenye maandiko kuna majina mengi yote yapo kwenye maandiko, siku ya kujaribiwa, siku ya na kadhalika, siku ya changamoto na kadhalika. Tazama hichi kitu. Kwa sasa swali letu, jinsi gani tunaweza kushindana siku ya uovu? Jinsi gani tunaweza tukashindana siku ya uovu? Kwa pointi ya kwanza ambayo nimekwisha kuitaja ni kuzivaa silaha zote za Mungu. Sasa tazama, ngoja turudi sasa kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 nikuonyeshe. Paulo ameandika vizuri sana. Ameandika excellent huo mstari. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: zitwaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Sawa, anasema kwamba kwa sababu hiyo mzitwae silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Mzitwae silaha hizo. Kwa sababu hiyo mzitwae silaha hizo. Kwa sababu ipi? Nimesema kwamba ukisoma mstari wa 12 anatuonyesha kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, bali juu ya mamlaka, bali juu ya wakuu wa giza hili, bali juu ya majeshi ya pepo wabaya. Ndicho anachotuambia kwamba sisi ndio tunashindana na hawa. Na hawa wanafanya kazi kwa siri kubwa, wanafanya sirini. Na mpango wote ambao wanaufanya watu hawa wanaufanya kwa siri. Na wakiwa wanaufanya kwa siri, hata wanapokuja kutekeleza hawaji kama pepo wachafu. No, Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema naye shetani hujigeuza na kujifanya malaika wa nuru. Kwa wanakuja kama kwa malaika wa nuru. Hawaji kama pepo. Wakija kama pepo utakimbia na utakemea, utawashinda. Hawaji namna hiyo. Wanakuja wakiwa wamevaa mwili wa malaika, wakijifanya wao ni malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza, ili waweze kuaccomplish mission yao. Mpendwa, shetani anapokuja kufanya kitu anakuja uone kitu cha kawaida. Ndio maana hata Ayubu, ukitazama ile Ayubu sura ya kwanza, ukitazama scenario, ungekuwa ni wewe unapitia hayo, ukitazama unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, labda ni upepo wa kawaida, majambazi wa kawaida, labda ni radi za kawaida ambazo zinapiga mvua inanyesha na kadhalika. Unaweza ukatem ni vitu vya kawaida, lakini tuliokuwa tunasoma story ya Ayubu, this is not normal. Tunaona kitu ambacho hizi vyote alivyovifaa, hivi vyote vilivyotokea sio asili, sio nature, bali ni shetani yuko kazini ndio amefanya yote. Sio unaweza kuelewa. Biblia inatuonyesha, lakini yeye anayepitia haoni hicho kitu, anaweza kuwa anaona ni vitu vya kawaida na kadhalika. Kwa sasa Biblia imetuonyesha katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 kwamba sisi hatushindani juu ya damu na nyama, hatupambani na mtu, bali tunapambana na falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza hili. Hao ndio tunashindana nao. Kwa sababu hiyo sasa, kwa kama tunashindana na hao, hatushindani na watu. Ingekuwa tunashindana na watu, labda unaweza ukatembea na bastola na kadhalika. Kwa hatushindani na vitu hivyo, hatushindani na binadamu, bali tunashindana na vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa kama tunashindana na vitu vya ulimwengu wa roho, watu ambao wako rohoni, kama tunashindana hizo falme, kama tunashindana hizo mamlaka, tufanyeje sasa? Anasema basi zitwaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa silaha zote za Mungu zinatusaidia kwenye vitu viwili. Silaha zote za Mungu zinatusaidia kwenye vitu viwili. Biblia ndio imetufundisha. Kwa kama unaandika, andika silaha za Mungu zinatusaidia kwenye vitu viwili ambao Biblia imetuonyesha. Namba moja, ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, Paulo anatuambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana yake jambo la kwanza, silaha za Mungu zitakusaidia kuweza kupinga hila, au tumesoma Biblia habari njema imetumia neno mbinu mbaya za ibilisi. Kwa jambo la kwanza ambalo silaha za Mungu zitakazokusaidia ni kuweza kuzipinga hila mbaya za shetani, ambao utakuta katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11. Lakini pia ukisoma mstari wa 13 sasa tunaona kazi nyingine ya silaha za Mungu. Jambo la pili ambalo silaha za Mungu tutakusaidia wapi? Anasema twaeni silaha za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa jambo la pili, silaha za Mungu zitakusaidia kuweza kushindana siku za uovu. Ndio maana it's very important kuzitwaa na kuzivaa hizo silaha za nani? Za Mungu. Zitakusaidia kuweza kuzipinga hila za ibilisi shetani. Mbili, zitakusaidia kuweza kushindana siku ya uovu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hizo ni kazi mbili za silaha za Mungu. Zitakusaidia kuweza kupinga hila za shetani, zitakusaidia kuweza kushindana siku ya uovu, zitakusaidia. Sasa tazama sasa kwenye sura hiyo hiyo ya 6, leo tutaangalia kwa undani kidogo, kwa vumilia tutaenda kwa undani kidogo. Tazama hiyo hiyo sura ya 6, it's a very interesting subject. Ni somo zuri sana hili. Tazama sasa kwenye Efeso sura ya 6 hii sasa, ukisoma vizuri, Paulo hakutaka kutuacha gizani, kwamba kutuambia sasa mzitwae hizo silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu, na mzivae hizo silaha za Mungu muweze kupinga hila zote za shetani. Hajaishia hapo tu, hajaishia hapo tu, bali anaendelea mbele katika sura hiyo ya 6 kututajia hizo silaha za Mungu na kazi zake. Sasa ndicho tutakachoangalia hapa sisi, na sisi leo tutaziangalia silaha za Mungu na kazi zake. Zitakusaidiaje hizi kuwa salama katika vita hii? Tazama zitakusaidiaje. Lakini kumbuka jambo hili, ili silaha hizi zikusaidie ni lazima uzifahamu moja baada ya nyingine. Lazima uzifahamu. Na ukishazifahamu lazima ufahamu kazi zake. Kila silaha moja lazima ufahamu kazi zake, ndipo utakapoanza kuona matokeo ya hizi silaha za Mungu kwenye maisha yako. Usipozifahamu, ndio kitabu cha Hosea anachosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maana yake ukikosa maarifa, namna ya kuzitumia silaha zako, namna ya kujiprotect kwa hizo silaha za Mungu, namna ya kuzitoa na kuzivaa hizo silaha za Mungu, it's very dangerous. It's very dangerous. Na unaweza ukasema mtumishi, labda mimi nafahamu silaha moja. Hapana. Biblia, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote. Kwa kama kwenye Biblia yako unaweza ukazungushia neno zote, vaeni silaha zote za Mungu. Tazama kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema vaeni silaha zote za Mungu. Neno la msingi hapa la kuzungushia, vaeni silaha zote za Mungu. Zungushia hilo neno kwenye Biblia yako. Vaeni silaha zote za Mungu. Zote za Mungu. Sio nusu, wala sio moja, wala sio mbili. Biblia inatuambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana yake, ili tuweze kuzipinga hila za shetani, ni lazima tuzivae silaha zote za Mungu, ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kuzipinga hila za shetani, sio nusu. Ndio maana ni lazima tuzijue ili tuweze kuzivaa na kutembea tukiwa tumekuwa covered na hizo silaha zote za Mungu. Zote, sio chache. Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu. Zote, zungushia neno, vaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu, zote za Mungu, ili muweze kuzipinga hila zote za yule adui. Lakini Paulo hakusahau, hata alipokuwa anaandika mstari wa 13 alisema hivyo hivyo. Tazama mstari wa 13, Biblia inachosema. Anasema kwa sababu hiyo sasa mtwae silaha zote zote za Mungu. Tazama mstari wa 13, zungushia hapo pia. Paulo hakusahau. Labda angeandika mstari wa 11 kwamba vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za, labda angeandika mstari wa 13, labda angesahau zote, lakini ametaja kwa sababu hiyo sasa mzitwae silaha zote za Mungu, mzitwae silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa maana yake pasipo kuvaa silaha zote za Mungu, pasipo kuweza kuvaa silaha zote za Mungu, ni ngumu kuweza kushindana. Ndio maana anasema ili muweze kushindana. Maana yake kuna wengine wanaoshindwa kushindana siku ya uovu. Kwa anasema sasa ili muweze kushindana, ili muweze kushindana, vaeni silaha zote zote za Mungu.
Ili mpate kuweza, mpate kuweza. Kwa maana kuna wengine wanaweza kushindwa. Unaweza ukashindwa, unaweza kuwa na silaha chache ukashindwa. Lakini anatuambia ili mpate kuweza kuzishinda, kushindana siku ya uovu. Kwa ni muhimu kuvaa silaha zote, si moja, zote, na amezitaja hapa. Sasa hizi silaha zipo kwenye makundi mawili.